Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Leo katika chaneli yetu ya Sana TV tumewaletea zawadi kama kawaida ya zawadi zetu za vipindi ya faida ya kujua thawabu unazopata ukisoma dua ya baada ya kutawadha. Katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iliyopokelewa na Saidna Umar bin Khattab, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tawadha faqala, mwenye kutawadha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mwenye kuongea maneno hayo, futihat lahu abwabu aljannati thamania, atafunguliwa milango minane ya peponi. Yadkhulu min ayyiha shaa, ataingia katika milango hiyo peponi minane yoyote anayotaka, mwenye kusoma dua hiyo. Na imeongezewa katika hadithi nyingine ya Tirmidhi, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Mwenye kusoma dua hii baada ya kutawadha atafunguliwa milango nane peponi, aingie wote anaotaka katika ile pepo. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala aturuzuku ni katika waja wa pepo yake. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.